Nalimwita Mungu nikajaliwa na roho ya hekima. Nalimchagua kuliko fimbo za enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikuifananisha na kitu cha thamani. Sulemani tunajua ni mtoto wa Daudi, na Daudi baba yake alimwachia urithi wa kutosha, urithi wa mali, urithi wa utajiri, lakini zaidi ya urithi wa vitu vya thamani, dhahabu, fedha, akiba ya kuanza kujenga hekalu na vitu vingine vingi vizuri. Zaidi ya hayo, Sulemani alirithishwa pia ufalme. Kwa hiyo kwa namna yote ile hakuwa mtu mdogo. Baba yake alishapigana vita nyingi na alishashinda maadui wengi. Kwa hiyo Sulemani sasa angeweza akaona kwamba yote yako chini yake na akaanza kwa kiburi kutawala watu wa Mungu, kwa sababu ya yote haya aliyonayo, nguvu za kijeshi kutokana na jeshi alilorithi kutoka kwa baba yake Daudi, ufalme na kadhalika na kadhalika. Lakini Sulemani anagundua kwamba kuna jambo moja ambalo anapaswa kumwomba Mungu, nalo si lingine bali hekima. Kwa sababu utajiri wote huu alioachiwa na baba yake, urithi huu wa ufalme aliokabidhiwa na baba yake, kama hajui hatua sahihi za kuchukua kuliongoza taifa la Mungu, yote anaweza akageuka kuwa fujo, na mwisho wa yote anaweza akageuka akawa mharibifu badala ya anayeshirikiana na Mungu katika mpango wake wa ukombozi. Badala ya kuwaongoza watu wa Mungu akawavuruga. Kwa hiyo Sulemani anasema kwamba alimwomba Mungu hekima, na haishii tu kusema kwamba ameomba hekima, bali anataja sifa za hekima, kwamba hekima inazidi vyote, inazidi dhahabu, inazidi fedha, inazidi uzuri wa sura, inazidi kila kitu. Kwa lugha nyingine, Sulemani anasema kama angewekewa hekima na hivi vitu, yeye asingechagua hivi vitu, angechagua hekima. Sulemani anataka kutuambia kwamba mali za dunia hazina maana? Hapana. Anachotaka kutuambia Sulemani ni kwamba dunia hii na uzuri wake wote, kama ikikosekana hekima itokayo kwa Mungu, namna ya kuitumia dunia na vilivyomo, basi itageuka kuwa fujo, itageuka kuwa uharibifu. Na hekima hatuwezi kuipata kwa kuirithi kutoka kwa wazazi wetu. Wazazi wetu wanaweza wakatuongoza, wakatupa malezi, lakini mwisho wa siku ni sisi wenyewe kumwomba Mungu atujalie hekima. Ni kila nafsi kumlilia Mungu amjalie hekima hiyo. Sasa sisi sio tajiri kama Sulemani, sisi hatujarithi makubwa kama Sulemani, lakini hata katika udogo wangu kuna mambo ambayo napaswa kuyadhibiti, kuyaongoza, kuyaweka chini yangu, kuyaelekeza katika kutimiza wajibu wangu. Na hapo ndipo kama sina hekima inayotoka kwa Mungu, basi nitageuka kuwa kituko, nitageuka kuwa mharibifu. Somo hili la hekima kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani linatuongoza katika Injili tuliyosikia. Tumemwona huyu kijana, mtu mmoja, wengine wanamuita tajiri kijana, amemkimbilia Yesu akampigia magoti. Ni tajiri na ni kijana. Kwa hiyo ni karibia kama Sulemani. Tena wengine wanamuita ni tajiri mtawala kijana. Kwa hiyo anaweza akafananishwa na Sulemani kwamba alikuwa mtawala, alikuwa tajiri na alikuwa kijana. Alikuwa na vyote ambavyo kijana wa umri wake angetamani kuwa navyo, lakini ndani ya nafsi yake alijua kwamba amepungukiwa. Hivyo Yesu anapopita njiani, huyu kijana ambaye bado anatafuta kile kinachopungua ndani ya moyo wake, ndani ya dhamiri yake, anaposikia kwamba Yesu anapita njiani, huyu kijana anamkimbilia Yesu, anajilaza njiani na anamwangukia magotini na anamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Na Yesu anamwambia, si unazijua amri? Na anataja amri zote zile. Na huyu kijana anasema kwamba zote hizo amezishika tangu utoto wake, tangu apate akili zote hizo amezishika. Yesu anamtazama huyu kijana na anampenda, kwa sababu amekuwa mwaminifu katika Jambo la kushangaza kwa watoto. Hatujui kwa nini Kristo aliweka sharti gumu namna hii kwa huyu kijana. Na wala sio mara ya kwanza Yesu kukutana na tajiri. Na matajiri wengine ambao Yesu alikutana nao hakuwapa masharti kama haya. Tunafahamu simulizi la Lazaro na Zakayo mfupi. Yule ambaye alipomwona Yesu anapita alipanda juu ya mti kusudi amuone, na Yesu akamwambia shuka. Yesu akaweka masharti magumu kwa nani? Kwa huyu Zakayo. Na alimwacha Zakayo mwenyewe aububujike maneno. Zakayo mwenyewe bila hata kuambiwa kitu akasema, Yesu alipomwambia wokovu umeingia ndani ya nyumba hii, kabla ya kumpa masharti yote, Zakayo alisema nitauza, nitagawa nusu ya mali yangu. Zakayo ambaye alikuwa amedhulumu watu wengi, akakiri mwenyewe akasema nusu ya mali yake nitagawa, nitakuwa maskini, na nusu iliyobaki bila shaka aliendelea kuwa tajiri. Na Yesu hakudai kingine zaidi ya hiyo. Tunafahamu Yesu kwamba alikuwa rafiki wa Yosefu wa Arimathaya, tajiri mwingine ambaye atausitiri mwili wa Bwana siku ile Yesu atakapouawa pale msalabani. Yesu hakuwahi kumwambia Yosefu wa Arimathaya, lete mali zako. Na bila shaka matajiri wengine wengi ambao Yesu alikutana nao. Sasa kwa nini kijana huyu ambaye labda hiyo ndio ingekuwa la kwanza kuona future ya maisha yake, kwa anataka kujiandaa kufurahia kile alichonacho, afu Yesu anamwambia nenda ukauze vyote kisha njoo nifuate? Tunaweza tukaona simulizi hili katika hali mbili. Hali ya kwanza pengine ni wito wa pekee ambao Yesu aliuona ndani ya kijana huyu, ambao hakutaka kuwaita kina Zakayo na Yosefu wa Arimathaya kwa namna alivyomuita kijana huyu. Kristo anatuita kwa namna tofauti tofauti. Hatuitwi wote kuwa watawa, hatuitwi wote kuwa mapadri, hatuitwi wote kuwa watu wa ndoa, hatuitwi wote kuwa na taaluma inayofanana. Kila mmoja anaitwa kwa nafsi yake na kwa kadiri Kristo anavyoona. Kwa hiyo Yesu alipomwambia huyu kijana kauze ulivyo navyo uwape maskini na unifuate, kama huyu kijana angetimiza hiki alichoambiwa na Bwana, hatujui nini kingefuata katika maisha yake, lakini bila shaka kingekuwa kikubwa kuliko hicho alichokitoa. Bila shaka Kristo alikuwa anamwandalia utukufu mkubwa zaidi. Kwa hiyo la kwanza ndio hilo, huyu kijana anapewa wito wa pekee ambao kwa bahati mbaya anaukataa. Lakini namna nyingine ya kuangalia simulizi hili katika hali inayotuhusu sisi wote ni kwamba sote, mimi na wewe, tunaambiwa tuviuze vyote tulionavyo tuwape maskini na kisha tumfuate Yesu. Ni ngumu, tukiwa taasisi ya Roma, tukiwaacha watawa hao ambao wamejiweka wakfu kuishi maisha ya jumuiya na kila walichonacho sio cha kwao, ni cha jumuiya nzima. Lakini katika hali ya kawaida ni ngumu kuuza vyote. Jamii ya kwanza, kanisa la kwanza la mitume lilifanya hivyo. Wale walioamini na kubatizwa mwanzoni waliuza vyote wakaviweka miguuni mwa mitume, na vyote vikatumiwa katika ushirika. Hawakuwapa maskini vyote, lakini waliviuza kusudi wavitumie katika ushirika, ikawa aina ya kijiji cha ujamaa. Lakini baadaye Ukristo ulipozidi kukua, ikawa jambo ambalo haliwezekani kwamba Wakristo wote tuishi kama jumuiya ya watawa, ikawa jambo ambalo haliwezekani. Lakini mimi binafsi, Kristo leo hii ananiambia nikauze vyote nilivyo navyo niwape maskini kisha nimfuate. Ina maana gani? Anachokisema Kristo, ndugu zangu, ni kutokuwa na uchu au tuseme ulafi, au kwa kutumia maneno yake mwenyewe, tusibuni maneno yetu, kwa kutumia maneno yake mwenyewe, ilivyo vigumu kwa anayetegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Anayetegemea mali. Kutegemea mali maana yake nini? Yaani kutegemea mali ni kama wale ambao sisi tunasema hakuna kisichowezekana kwa Mungu, lakini kuna mwingine atasema mbele ya fedha hakuna kisichowezekana. Fedha imekuwa sanamu ninayoiabudu, hapo ninategemea fedha. Kristo anatuambia hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Mimi nasema na ndio slogan iliyopo, hakuna kisichowezekana mbele ya fedha. Fedha inazungumza kila kitu. Fedha ni sabuni ya roho. Fedha ni nini? Nikifikia hatua hiyo, basi nimeiabudu fedha, na kama ninaitafuta fedha kwa gharama yoyote, hata kwa njia ya uhai wa watu, basi tunaweza kuelewa kwa nini Bwana alisema Jinsi ilivyo vigumu kwa anayetegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Kristo anataka tushirikishane vyote tulivyo navyo. Sio lazima kwamba literally niuze kila kitu nilicho nacho nimfuate Yesu, na kwa kweli ni jambo gumu. Lakini nielewe kwamba kila nilicho nacho sio kwa ajili yangu peke yangu, bali ni kwa ajili ya wengine pia. Kweli kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya urithi wa wajukuu wangu, kwa ajili ya lakini anapojitokeza mmoja ambaye ana mahitaji ya kweli, ambaye sio tapeli, ambaye kweli ni mhitaji, alafu nikamkatalia, alichokisema Bwana, nimeacha kumsaidia huyu mdogo. Hiyo ni namna ya kuonyesha kwamba mimi ninategemea mali, na ugumu wa jambo hili kwangu mimi kuokoka ni kama ilivyo ngumu kwa ngamia kuingia katika tundu la sindano, kwa sababu mimi ninategemea mali. Mimi naona nikiachia kitu hiki siwezi kuishi. Na mali hapa isionekane kama ni fedha tu, bali chochote kizuri ambacho Mungu amenipa na nikashindwa kukitumia katika uzuri wake. Kumbuke siku ya mwisho, hukumu ya mwisho haitakuwa kuhusu nimesoma mpaka wapi, nimefanya kazi kiasi gani. Bwana hataniuliza mambo mengine, ataniambia nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukanipa maji. Huu ndio mtihani wa siku ya mwisho, ya hukumu ya mwisho. Na haya yote ni kuonyesha kwamba Bwana ananiambia hukutegemea mali, ulinitegemea mimi, ulikuwa mkarimu. Huyu kijana tajiri, ndugu zangu, yeye amefunga milango yote na anaitegemea mali. Hataki kusikia chochote kitakachogusa mali yake. Na kwa bahati mbaya amekosa tangazo lingine la baraka ambalo lingetoka kwa Bwana kama angetimiza haya aliyoambiwa. Lakini pia pamoja na kwamba hatuwezi kumlaumu moja kwa moja, kwa sababu hata labda ningekuwa mimi na wewe tusingeweza kufanya kile alichokisema Bwana. Kosa kubwa la huyu tajiri kijana ilikuwa ni kutokutumia muda zaidi kukaa na Bwana zaidi, kujifunza zaidi kutoka katika miguu ya Bwana, hata kama asingefanya yote kwa wakati ule. Kwa sababu hata hawa mitume waliokuwa wanamfuata Bwana sio kwamba walikuwa kamilifu kihivyo, sio kwamba walikuwa wanamfuata kwa sababu wamekamilika. Kila siku wangejifunza jambo jipya na kila siku wangejitahidi kupunguza. Na wakati mwingine hata hawakuelewa Yesu anazungumza kuhusu unyenyekevu, wao wanagombania vyeo. Lakini Yesu hakuwafukuza, Yesu hakuwaacha, na wao hawakumwacha Bwana, waliendelea kuvumiliana. Hivyo na sisi katika maisha yetu ya ufuasi, hatumfuasi Kristo kwa sababu tumekamilika. Tunaendelea kumfuata hivyo hivyo na mapungufu yetu, na tunamwomba aendelee kutupa nguvu ya kuendelea kukamilika. Huyu kijana tajiri alikata tamaa akakimbia moja kwa moja. Laiti angeendelea kumsikiliza Bwana, labda na kumuuliza maswali na kumueleza ugumu wa kuuza alivyo navyo. Kristo ni mwalimu mwema, anayejua pedagogia nzuri kabisa, na Kristo angetembea naye kwa utaratibu na angemwelekeza vizuri. Kwa bahati mbaya amemwacha na amemkimbia Bwana kwa sababu ya tatizo hili ambalo aliona ni gumu mno, ni kubwa mno. Huu ni mwaliko kwetu kwamba tusikate tamaa. Tusimwige huyu kijana tajiri, bali tuwaige mitume ambao hata katika udhaifu wao hawakukatishwa tamaa na kuona kwamba Kristo anadai yaliyo makubwa mno kushinda uwezo wao. Hapana, waliendelea kumfuata. Siku moja wakifika katika kijiji fulani, Yesu atakataliwa. Watoto wa Zebedayo watakasirika, watamwambia Yesu, shusha moto uangamize kijiji hiki. Yesu atawakemea, hatawafukuza na wao hawataondoka, wataendelea naye. Ni mmoja tu atakuja kuvuruga mwishoni, Yuda Iskarioti, ambaye atakapoona kwamba alichokitegemea hakijatokea, basi ataamua kumuuza Bwana na yeye ataishia vibaya hapa duniani. Petro naye ataendelea hivyo kumkana Bwana hata katika masaa ya mwisho ya Bwana. Petro ataendelea kuwa na udhaifu, na hata kumkana kwake, lakini bado atarudi. Huyu kijana maskini aliondoka moja kwa moja. Tuombe neema tusije tukamkimbia Bwana, tusije tukaondoka moja kwa moja. Lakini zaidi tuombe neema, tuombe hekima, sababu alichokikosa huyu kijana ni hiki alichokiomba Sulemani akapewa. Alichokikosa huyu kijana ni kuitumia hekima ya Kristo, akaendelea kutumia hekima yake binafsi. Kwa hiyo tumuombe Bwana atujalie hekima ya kimungu, hekima.
Ya Roho Mtakatifu ituongoze katika kuvitumia vyote vilivyo vizuri hapa duniani kwa kadiri vitakavyotupeleka kwa Mungu. Tukishindwa kuvitawala na kuvitumia vibaya, vitakuwa ni balaa. Tukiwa na ulafi, tutaharibu kila kitu. Tazama vita inaendelea huko duniani, tafsiri yake ni moja tu, binadamu tuna ulafi. Kama hiyo akili inayotumika katika kutengeneza mabomu, katika kutengeneza silaha, katika kuwa na teknolojia ya hali ya juu ya kijeshi, kama ingetumika katika kupambana na magonjwa, katika kujenga miundombinu, katika kusaidia maskini kuwapa miundombinu ya kujikwamua walipo, lakini badala yake ni kupigana tu, ni kuangamizana tu. Fikiria pia, labda hayo ni makubwa mno yanatuhusu sisi, Marekani na Israeli na Hamas na Lebanoni na nani, hayo ni makubwa yako huko mbali. Fikiria tu hapa hapa sisi wenyewe, kwa namna gani taaluma yangu au majukumu niliyopewa yamejazwa na hekima ya kimungu inavyowasaidia wale niliokabidhiwa. Isije ikawa mhudumu wa afya ambaye anapaswa kulinda uhai anageuka kuangamiza uhai kwa namna tofauti tofauti. Isije ikageuka mtaalamu wa fedha ambaye anapaswa kuzitunza fedha vizuri anatumia kalamu yake vibaya kudanganya kuhusu mapato na matumizi. Nikifanya hivyo, alichokisema Bwana, jinsi ilivyo ngumu kwa anayetegemea fedha, anayetegemea mali kuokoka, alichokisema Bwana kinanihusu hata mimi. Narudia, sisi ni wadhaifu, tuna madhaifu mengi, tunakiri, tujifananishe na mitume, tusikate tamaa kama huyu kijana tajiri, na tumfuate Bwana mpaka hapo atakapotufikisha katika ukamilifu. Tumfuate hata katika udhaifu wetu, tusiogope, tusikate tamaa, tusijichukie, na Kristo Bwana atatuongoza, kwa sababu amesema mwisho wa siku mpaka katika udhaifu wangu ulivyo. Kwa sababu mitume wameshangaa nani ataokoka, sababu hata wao wenyewe hawakuwa na fedha, hawakuwa matajiri kiasi hicho kama huyu kijana, lakini tangazo la Yesu limewashtua hata wao kwamba kama wamesema hivi na sisi pia kuna vitu tunavitegemea, nani ataokoka? Hawakuwa tajiri kama kijana, walikuwa ni wavuvi wa Galilaya, lakini wanaogopa, na sisi inatuhusu. Yesu amewaambia kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Tuweke tumaini letu kwa Mungu, sababu mwisho wa siku kinachozungumzwa hapa ni sio tu kupata fedha nyingi na mali nyingi na kuitumia vizuri,